Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakichati na watu mbalimbali kwa lugha ambayo wewe inakupa ugumu kwa namna moja ama nyingine, njia hii itaweza kusaidia kutranslate maneno ya aina yoyote ile ambayo unachati na mtu kwenye message za kawaida, kwenye message za WhatsApp, DM na sehemu nyingine yoyote ile kwa urahisi kabisa. Njia hii ni nzuri sana guys, inaenda kusaidia kutafsiri maneno kwa namna ya kipekee na namna rahisi kabisa. Unachotakiwa kufanya guys ni kuingia kwenye soko la Play Store, nimekuwekea link iko hapo chini kwenye description. Download application inaitwa Translate. Application hii unaweza kuipata kwa jina la Translate kama unavyoweza kuona hapa chini, kuna hili jina la Translate, unaweza ukasearch hivyo na utaweza kupata jina la hii application kama unataka kutumia njia ya kusearch. Ila kama unataka kudownload moja kwa moja, nimekuwekea link kwenye description hapo chini, unaweza ukaclick na kupeleka kwenye hii soko la Play Store na kudownload hii application hii moja kwa moja. Baada ya kudownload guys, ngoja kwanza nikakuonyesha jinsi application hii inavyoweza kufanya kazi kwa urahisi kabisa. Kwa mfano kama nataka kutranslate hili neno la Kiingereza hapa chini kuja kwa Kiswahili, utachukua tu hii kama kasa na moja kwa moja utaweza kuona kabisa maneno tayari yameshaanza kutafsiriwa kwa urahisi kabisa. Unaweza kutafsiri maneno pia kupitia kwenye application mbalimbali kama vile Instagram. Kwa mfano unaweza kuona hapa haya maneno ni ya Kiingereza, unachokifanya ni kuchukua na kuweka hii sehemu hapa na utaweza kuona maneno hayo yamekuwa translated kwa urahisi kabisa. So kama unakuwa una chat na mtu yoyote yule ambaye atakutumia message ambayo maybe ni ya Kiingereza na huwezi kufahamu labda ameandika kitu gani, unaweza kutumia application hii kuweza kutranslate kwa urahisi kabisa. Kama nilivyokuambia, pia unaweza kutranslate Kiswahili kuja kwenye Kiingereza ili kuweza kutafsiri kwa lugha yoyote ile. Kwa mfano labda kama unataka kutafsiri kutoka Kiswahili kuja Kiingereza, moja kwa moja utafungua hii application na unachotakiwa kufanya ni kuchagua lugha ambayo wewe unaongea na lugha ambayo unataka iwe translated kwenda. Moja kwa moja nitachagua kwenye sehemu ya original, nitachagua kwamba mimi naongea Kiingereza, lakini neno lililoandikwa limeandikwa kwa Kiswahili, na moja kwa moja nitaenda kwenye sehemu ya WhatsApp na kufungua lile neno lililoandikwa kwa lugha ya Kiswahili. So moja kwa moja utaweza kuona hapa neno hili limetoka kwenye lugha ya Kiswahili kuja kwenye lugha ya Kiingereza, na ndivyo ambavyo utaweza kutumia application hii kwa urahisi kabisa. Unachotakiwa kufanya guys ni kudownload application hii, iko hapo chini kwenye description. Na moja kwa moja baada ya kuinstall application hii utaletewa hichi kitufe ambacho ndicho utaweza kukitumia kuweza kutranslate neno lolote guys kwa urahisi kabisa. Kitufe hichi guys kinapatikana kwenye application zote ambazo utakuwa unafungua, so utakuwa una uwezo kutranslate neno lolote lile kwa urahisi. Na kama nilivyokuonyesha, kama unataka kuweza kubadilisha lugha, utaingia ndani ya application hii moja kwa moja na utaweza kuchagua lugha ambayo unaongea na kwenye lugha ambayo unataka hicho kitu kiwe kwenye iweze kutafsiriwa. That's it guys, hiyo ndio njia fupi na rahisi ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Like, subscribe na comment. Kama una swali lolote lile unaweza kuuliza kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Mpaka siku nyingine guys, endelea kutembelea tovuti ya Tanzania Tech. Bye.